Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha promotion ya Total Excellium, ambapo kampuni ya Total Tanzania inakueleza au inakupa promotion ya umuhimu kwa nini watu watumie mafuta ya Total, vilainishi vya Total, na wakijaza mafuta kwenye magari yao mafuta ya Total watapata nini. Tuna maofisa wa Total hapa wawili watanitambulisha majina, tukianza na ofisa mwenyeji Mtanzania atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo, ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni wa Total Tanzania Limited.
Your name?
I am Marieme Sow, and I'm the network director for Total, meaning I'm in charge of the retail part, all the service stations in the country.
Tukianzia kwako Masha, hii promotion ni ya nini kupromote Total Excellium? Watu wameshaifahamu Total Excellium vizuri sana, mna promote nini tena wakati kila mtu anajua Total ndo yenyewe?
Kama tunavyorudia kila siku kusema kwamba Total sisi tuko hapa Tanzania na tuko hapa Tanzania kutoa service nzuri na service itakayowafurahisha wateja wetu. Tumeleta mafuta ya Total Excellium toka mwaka 2018 na tulivyoyaleta tulifanya kampeni kubwa Tanzania nzima kueleza mafuta ya Total Excellium yanatuletea manufaa gani kwenye magari yetu. Sasa tumeamua sasa hivi kuchukua njia tofauti. Unajua mafuta ya Total Excellium yana manufaa mengi. Tunaongelea kwamba mafuta ya Total Excellium yanafanya gari lako liweze kwenda kilomita baada ya kilomita. Lakini mafuta hayo hayo pia yana manufaa mengine kama vile kuzuia uchakavu wa vyuma ndani ya injini yako na kama vile kutoa uchafu ndani ya injini yako. Kwa hiyo kampeni hii ya kipindi hichi tunaiweka kuongelea yale manufaa ya mafuta ya Total Excellium ambayo yanahusu kutoa uchafu ndani ya injini yako. Unajua mtu unavyomwambia kwamba gari litaenda kilomita baada ya kilomita haelewi. Nyie mnauza mafuta, kwa nini unasema kilomita baada ya kilomita? Unaona? Lakini tunavyokuambia hivyo ni kwa sababu injini yako ikiwa safi haitatumia mafuta mengi. Na kama haitatumia mafuta mengi inamaanisha yale mafuta uliyoweka badala ya kwenda kilomita 10 kipindi hicho utaenda kilomita zaidi. Kwa hiyo kampeni hii ni ya kuwakumbusha tena wateja wetu wale ambao wako nasi, tunawakumbusha kwamba unavyotumia mafuta ya Excellium unapata manufaa haya. Lakini pia kuna wale ambao bado hawajaonja mafuta ya Excellium. Kampeni hii ni kuwakumbusha na kuwaambia kama nyie bado hamjaonja mafuta ya Excellium, basi kuna kitu mnakikosa, kuna kitu gari lako linakosa. Natumia muda huu sasa kutumia mafuta ya Excellium ili gari lako lipate manufaa, ili uweze kubadilisha sauti ya injini yako. Unajua tunavyosema Excellium, vroom. Asante.
On your side, what do you have to say about Total Excellium?
Total Excellium, first of all, we're so proud to be able to bring this to the Tanzanian market. We're proud to be the only fuel company. Nowhere else in Tanzania will you go to fuel and you will have some additives in your fuel. Is that we add products to the fuel that make it a lot more efficient. It means that when you refuel at Total station, kilometer after kilometer, our fuel helps to clean your engine. We know that right now times can be hard for a lot of people and that fuel is an expense every month. So to be able to help you with that fuel expenses is something that we're very proud to bring to the Tanzanian market. What we have been telling our customers is that it is important to be consistently fueling at Total. If you fuel today at Total and tomorrow you fuel somewhere else, unfortunately, you're not going to get the benefits of our product. So it is by doing it every single time that your engine gets the benefits of our Total Excellium product. Additionally, what we can say for our Total Excellium is the fact that in Tanzania, almost all the fuel is sold at the same price. So for you to be able to get better fuel at the same price is something that at Total we are very proud to bring forward.
Kwa ajili ya Watanzania wenzangu wa kipindi hiki maalum, anachosema Marieme ni kwamba ili uweze kupata manufaa ya mafuta ya Total, utafaidika zaidi na mafuta ya Total kama utajaza magari yako mafuta ya Total kila siku. Usije ukajaza leo Total, kesho unaweka mafuta mengine, kesho kutwa mengine. Ukichanganya mafuta, ile faida ya mafuta ya Total hutaiona. Ili uweze kuiona sasa, wito kwa madereva mliobakia ambao hamjajua manufaa ya mafuta ya Total, kajazeni mafuta ya Total. Fanyeni kama ndio utamaduni wenu kujaza mafuta ya Total, alafu angalia kwa mafuta hayo ya Total unakwenda umbali gani, gari yako inakuwa nyepesi kiasi gani, gari yako inatoa mlio namna gani. Lakini kingine kizuri kuhusu Total, pamoja na kuongeza iko kiambata cha Excellium, Bado mafuta ya Total yanauzwa bei ile ile. Kuna wengine wanafikiri kwamba kwa vile yameongezewa kitu yatakuwa na bei kubwa. Hapana, mafuta ya Total ni mafuta bora, yameongezwa kiambata, lakini yanauzwa kwa bei ile ile ya mafuta ya kawaida kabisa. Kwa hiyo madereva, sasa kazi kwenu.
Bwana vipi kiongozi?
Safi, salama wazee.
Kwema kwema.
Bwana mzee, unaitwa mzee nani? Nikumbushe jina.
Naitwa Shehe Ubwabwa.
Shehe Ubwabwa.
Naam.
Shehe Ubwabwa, kwa nini unajaza mafuta Total?
Huwa ni mteja wa Total kwa kweli mara nyingi.
Ni kitu gani kinafanya unakuja kujazia mafuta station ya Total?
Napenda mafuta yao kwa sababu ni mazuri. Gari yangu huwa haitoi moshi ya ovyo ovyo, inakwenda salama tu. Alafu sio wezi.
He's smiling, so I'm assuming you're saying our mafuta is good.
Haweki hewa.
Yeah, he said your oil is very good.
Yeah? We have the best one.
Yeah.
Okay, I'm happy to hear that.
Anaweka mafuta kituo cha Total. Anakuambia mafuta ya Total ni mazuri, hayatoi toi moshi, na akiweka mafuta kidogo anakwenda mwendo mrefu.
Okay. All right. Yeah. All right. Asante. Come back. Karibu tena. All right.
Kaka, asante sana.
Asante.
Na mnajisikiaje kupata zawadi ya Total?
Tunajisikia raha. Ila hii jina maarufu la kibiashara.
Kwa nini unaitwa Shehe Ubwabwa? Ni kwa sababu ya kushughulika na ubwabwa au ni jina tu?
Hilo jina ni maarufu, jina la kibiashara hilo. Lilianzia kwenye biashara zangu na nini, watu wakaniona navaa kofia wakaniita Shehe Ubwabwa, basi nikawa nimeshika.
Na umependezea sana. Jamani, mambo ni mazuri sana kituo cha Total. Mnaweza mkamwona bwana Shehe Ubwabwa, endelea na safari. Wakati huo tunaendelea kuangalia na kusubiri wateja wengine. Tulipata baadhi ya wateja ambao wanaendelea kuja vituo vya Total. Mbele yangu hapa na mwananchi mmoja atanitambulisha jina lake.
Naitwa Zeno Bosco.
Yes, Zeno, hebu tuambie kidogo, nimeona unajaza mafuta ya Total kwenye gari yako. Kawaida huwa unajaza mafuta ya Total?
Sana situmiagi mafuta mengine zaidi ya Totali.
Kwa nini Zeno? Hebu tueleze kidogo, kwa nini hutumii mafuta mengine zaidi ya Total wakati kuna mafuta mengi na vituo vingi?
Toka nimeanza kutumia mafuta ya Totali nimegundua kwamba kwanza gari yangu ni ya diesel, huwa gari yangu haitoi moshi. Alafu hata nikitia mafuta ya Totali mara nyingi nakwenda kilomita nyingi zaidi kuliko mafuta mengine nayotia. Yeah.
Jamani, madereva mnasikia? Wale ambao mnamfahamu Zeno, Zeno ndio huyo hapo. Anakuambia haweki gari yake mafuta kituo kingine chochote zaidi ya Total kwa sababu gari yake ni ya diesel. Ameshazoea kuna baadhi ya vituo ukiweka gari inatoa sana moshi, lakini ukiweka mafuta ya Total gari haitoi sana moshi. Sasa nyinyi wateja wengine, madereva wengine wa magari makubwa ambao mnatumia diesel, mkiona magari yanatoa sana moshi, hebu jaribuni kuonja mafuta ya Total, alafu angalieni kiwango cha moshi. Ukiona moshi sio mwingi, usiweke mafuta kituo kingine chochote zaidi ya mafuta ya Total. Asante sana Zeno.
Nakushukuru bwana, asante.
Kaka, jina unaitwa nani?
Mi nafahamika kama Lil Omi.
Lili Omi, shughuli zako nini Lili Omi?
Mi mtangazaji wa Times FM The Playlist, Shola Kibabe.
Dai bwana, watazamaji kumbe mpaka watu maarufu wanakuja kujaza mafuta Total. Hebu Omi tuambie, kwa nini unajaza mafuta Total?
Ni kwa sababu kwanza naijali gari yangu kwa maana ya kwamba mafuta yao ni mazuri. Total Excellium ni mafuta ambayo tayari yanakuja na vitu vimeshawekwa mule ndani, ambavyo hivi vitu vinasaidia injini kuwa imara, kuwa bora, itakaa kwa muda mrefu, itadumu kwa muda mrefu. Lakini kingine ni kwamba inalinda engine, inasafisha engine, uchafu unaondoka mpaka asilimia 93, na pia hii inaenda kilometa kwa kilometa. Lakini kizuri zaidi yale mambo ya kutu, mambo ya uchafu, mambo kila kitu kwenye mafuta. Alafu ni kwamba hakuna gharama ya ziada katika huo ubora wa mafuta yao, yaani bei ni ile ile ya kawaida.
Jamani wa Tanzania, watumiaji wa vyombo vya moto mpewe nini tena? Mafuta ya Total kama ulivyoelezwa, alafu na bei ni ile ile. Tunataka nini kingine? Jamani, mambo yote ni Total, Total Excellium. Pia tulibahatika kumpata msimamizi wa kituo hiki, atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Peter Saroni, ni Territory Manager wa eneo la Temeke mpaka Mtwara, na kituo changu kwa Dar es Salaam ndio hiki cha kwanza kuelekea Mbagala mpaka Mtwara.
Hebu tueleze kidogo mwitikio wa kazi wa teritori yako ukoje kwenye vituo vya Total.
Kwa kweli kwa vituo vyetu vya Total mambo yanaenda vizuri. Kuna product yetu ya Excellium sasa hivi tumeona wateja wameanza kuelewa kwa matangazo tunayoyafanya na matukio wanayoyaona kwenye gari zao. Hakika imekuwa ni hamasa na watu wamezidi kumiminika vituoni kama unavyoona. Hakika watu wamejua umuhimu wa mafuta yetu yalivyo bora na yalivyo masafi kwenye gari, yanavyotunza injini yao. Kwa hiyo mambo ni super.
Kabla sijawaaga, mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusu mafuta ya Total. Watu wengi wamezungumza mengi kuhusu mafuta ya Total, lakini habari nzuri kuhusu mafuta ya Total, kumbe hata watu wakubwa wanayajua.
Hebu msikilize Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa anazungumza nini kuhusu mafuta ya Total.
Kwa hiyo nitoe wito kwenu, panueni uwekezaji wenu, watu wapate huduma ya mafuta mazuri ya diesel, petroli kutoka Total Tanzania. Total ina historia nzuri, mafuta yake mazuri, na hasa watumiaji wa mafuta ya diesel na petroli hayajachanganywa. Kwa hiyo mafuta ya Total yana ubora, na ndio kwa sababu vituo vya Total mafuta huwa hayakai. Kwa hiyo endeleeni kupanua wigo wa Total ili muendelee kuwauzia Watanzania na watumie magari yao kutumia vilainishi kutoka Total. Na mimi nataka niwahamasishe kila mwenye gari anayetaka kilainishi, mafuta mazuri yanapatikana Total Tanzania.
Na kwa ujumbe huo murua kabisa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kuhusiana na Total, kwa niaba ya kampuni ya Total Tanzania, timu yangu ya PPR anaitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.